Naam, tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba maafisa wa polisi katika kaunti ya Kisii wameanzisha msako wa majambazi waliovamia kampuni ya kusambaza umeme ya KETRACO na kuharibu mali ya thamani isiyojulikana. Wezi hao walivamia kampuni hiyo na kupora vifaa vya kusambaza umeme, hali ambayo ilisababisha giza kaunti nzima ya Kisii. Na kama anavyoeleza Crispin Otieno, baadhi ya maeneo katika kaunti hiyo bado yamesalia gizani.
Wezi waliingia katika kampuni ya usambazaji umeme ya KETRACO eneo la Kegati Nyaribari Chache mwendo wa saa 6:30 wakiwa wamejihami na silaha butu kuiba. Katika kisa hicho cha usiku, James Ojijo, mmoja wa wafanyikazi katika kampuni hiyo, ana bahati kuwa hai. Kijana huyu ni mmoja kati wa wafanyikazi waliofungwa wakati huo ambapo genge hilo lilitua hapa. Akiwa wingi wa mawazo, anatuelezea kuhusu kisa hicho kilichochukua saa 3 wakiwa wametekwa kazini.
Wakati wa kwanza aliingia, alikuwa na kofia ya, alikuwa amevaa kama askari. So ile kumpatia attention anisikia amekuja kuniambia nini, because nilikuwa nafikiria amekuja kunipatia information kuna shi. Na kabla hajaongea, wa pili akaingia nyuma yake. Na yule wa pili naye kuingia akaingia na panga.
Ojijo aliamrishwa kuzima umeme kila sehemu wakati huo kabla ya nyaya za kopa kukatwa na wakora hao.
Wakati alisukuma hiyo chuma, akaambia wenzake, hapa kuna kopa. Na kuna pia lugha alikuwa anatumia, hapa kuna dawa. Ati kopa hii dawa imejaa hapa. Sasa mwingine akamwambia mwingine, sasa hapo nasikia sauti kama nne. Ati leta hacksaw tukate.
Wakuu wa kampuni ya KETRACO na Kenya Power wakielezea hasara waliopata kufuatia kisa hicho.
Walipokata hizo waya tukapata kupata shida hiyo ambayo kwamba hatuwezi kusambaza stima kwa Wakenya.
Tumepoteza karibu shilingi milioni 1.2 kwa kila saa kwa sababu ya uvamizi ya hii station ya KETRACO.
KETRACO na Kenya Power wakisema hasara iliyopatikana ni ya mamilioni ya pesa na huenda ikachukua muda zaidi kurejesha operesheni ya kawaida eneo hilo. Maafisa wa DCI pamoja na wakuu wa polisi Kisii wameanza uchunguzi wa kina. Wakazi wa kaunti ya Kisii wanahimizwa kutoa taarifa kwa maafisa wa usalama kuhusiana na watu watakaopatikana wakiuza vifaa kutoka kampuni ya KETRACO na Kenya Power. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kisii.